Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ameshukuru juhudi zinazochukuliwa na washirika wa maendeleo katika kukuza demokrasia na utawala bora nchini. Mheshimiwa Othman amesema hayo leo wakati wa mazungumzo yake na ujumbe kutoka Taasisi ya Demokrasia ya NDI, Shirika la Kimataifa la Maendeleo la Marekani USAID, pamoja na Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar JUAWAZA, uliofika ofisini kwake Migombani jijini Zanzibar kwa lengo la kubadilishana mawazo katika nyanja mbalimbali zikiwemo za kijamii, demokrasia na utawala bora.
We get the governance right, we believe that Zanzibar will be to the next level. That is what is glaringly missing so far. Therefore, having any partner who is seriously being engaged in, at least in making it better, we sincerely appreciate that.
Akipokea ripoti kuhusu utafiti juu ya utekelezaji wa maridhiano ya kisiasa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar kutoka kwa Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar JUAWAZA, Mheshimiwa Othman amesema taarifa ya utafiti huo zimekuja wakati mwafaka na juu ya haja ya kuunda task force maalum ya kuratibu na kusimamia utekelezaji huo.
So the initiatives which will be highly complemented by the report is we are moving towards having a special task force for Zanzibar. We have now the National Task Force, which was launched, commissioned by President of the United Republic of Tanzania. Well, we are participating, but we think that there are issues which are much more pertinent, much more relevant, and much more localized to Zanzibar. And they need to be addressed by the people of Zanzibar, by all the stakeholders, and we are moving towards that direction.
Akiwasilisha taarifa ya utafiti huo, mtafiti kutoka JUAWAZA Bwana Rashid Aziz amesema kuna umuhimu wa kuwa na mjadala wa pamoja wa kutathmini mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa hapa visiwani kwa kuzingatia fursa, changamoto na mustakabali wake, sambamba na hatua ya vyama vinavyoshiriki kufanya mashauriano ya ndani ili kubaini utayari na uwezekano wa kuongeza wigo katika kujenga ufanisi wa mafanikio zaidi. Ametaja maeneo yaliyoguswa katika utafiti huo kuwa ni pamoja na muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa, utoaji wa nafasi za ajira kwa umma, mabadiliko ya taratibu za uchaguzi, upatikanaji wa vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa, uchumi wa buluu na kushirikishwa kwa baadhi ya makundi ya kijamii. Naye mkurugenzi mkazi wa NDI nchini Bi Sandi Quimbaya ameeleza azma ya serikali ya nchi yake pamoja na watu wa Marekani katika kuendelea kuunga mkono juhudi za kusaidia Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sekta mbalimbali za maendeleo, sambamba na kuhamasisha utekelezaji wa demokrasia, utawala bora na maridhiano ya kisiasa nchini kwa ajili ya ustawi wa jamii za pande zote.
Them additional technical support to organize dialogues, citizen dialogues around the GNU to help leaders such as yourself to see what people at the grassroots level expect from government regarding the GNU.
Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.
Yes. Yeah. Karibuni sana.